Za mwanaume ambaye sio muoaji. Hivi karibuni wanawake wamekuwa waoga sana kwenye suala la mahusiano. Wapo ambao wamekata tamaa kabisa, hawataki kusikia kitu kinachoitwa ndoa. Wapo ambao wameamua kuzaa tu na kulea watoto wao wenyewe, yaani single mother, maana kila walipojaribu kutupa karata wamejikuta wakiambulia maumivu, hivyo wanaona bora kuishi kivyao vyao tu. Wapo wanawake ambao hata akiingia kwenye mahusiano bado anakuwa hana uhakika kama kuna ndoa kweli au la, na wanaume wamekuwa wakitumia mwanya huo kuwatafuna wadada. Kwa kuzingatia hilo, nimeona ni vema leo tukaangalia baadhi ya ishara au dalili ambazo ukiziona kwa mwanaume wako ujue kabisa huyo si muoaji, bali ni mzugaji au tapeli tu wa mapenzi. Yaani yupo kwako kwa ajili ya maslahi fulani na baada ya muda atakuacha. Kwani hawa wanaume wana mpango gani? Na hizi ni dalili 12 ambazo zitakuonyesha wazi kuwa mwanaume wako sio muoaji. 1. Hakushirikishi kwenye mipango yake. Mwanaume mwenye nia ya kukuoa atakushirikisha kwenye mipango yake, sio kwa maneno tu, ila atapenda ushiriki na umsaidie. Namba 2. Hutapata tabu kujua mapungufu yake. Hataogopa kukuambia sina hela, hiki siwezi na kadhalika. Ogopa sana mwanaume asiyeshindwa. Kila kitu anajua na kila ukimuomba, hata kama unajua hana, anasema kuna mpango na ufanya nitakupa. Namba 3. Hawezi kukuonesha kuwa ana wanawake wengi. Hata hakikusaliti huwezi kujua. Mwanaume mwenye upendo kwa mwanamke wake hawezi kumuonyesha mwanamke kwamba ana mwanamke mwingine au kumfanya awe na wasiwasi na ushindani, bali atamuonesha kuwa aliye naye ni wewe tu. Namba 4. Hataogopa kushiriki moja kwa moja na wewe hata katika mambo yako binafsi na kifamilia. Hataogopa kukutana na ndugu, jamaa na marafiki zako. Namba 5. Atakutambulisha sehemu zote muhimu kama kazini kwake, kanisani au msikitini, kwa watu wake wa karibu. Namba 6. Atajitahidi kuhakikisha anakuonesha pengo lako kwenye maisha yake, yaani umuhimu wako. Hapa atatumia mbinu mbalimbali kama kuacha vitu ovyo ovyo unapomtembelea, kupenda umpikie zaidi unapomtembelea kuliko kwenda kula mgahawani. Namba 7. Anapokuwa faragha hujifanya kuwa mnyenyekevu sana na hana utundu wowote. Namba 8. Atakuwa na furaha unapomtambulisha kwa watu na atajitahidi sana kuwaheshimu wale unaowaheshimu na ambao ni muhimu kwako. Namba 9. Ukifanya kosa atakuwa tayari kuongea na wewe na ukiomba msamaha kwa dhati hatokawia kukusamehe. Na yeye pia akikosea atakuwa tayari kutaka msamaha wako. Staili za kuomba msamaha zinatofautiana. Wanaume huwa ni wagumu sana kwenye eneo hilo. Atakachokifanya ataonesha dalili mbalimbali kama kukupigia simu, kutaka mtoke na kadhalika. Japo wapo wachache ambao hupiga hadi magoti. Namba 10. Daima atakuwa mkali na anayekosa furaha pale atakapokuona umeenda kinyume au umeonesha kutomjali na kumheshimu. Anaweza kuwa na wivu kupita kiasi, yaani hata akiona namba mpya kwenye simu yako atauliza huyu ni nani, japo wengine sio lazima wawe hivyo. Namba 11. Atakutafuta wakati anakuhitaji kimwili tu. Ukiona mwanaume ambaye yupo kwako alafu hana muda na wewe zaidi ya kukuhitaji tu kwa ajili ya kujiburudisha, huyo anza kumtilia shaka. Anakuwa hana habari na wewe zaidi ya kukuuliza pale anapohitaji jambo fulani. Hana muda wa kujua umeshindaje, sijui unaishi vipi, au pengine una tatizo gani. Mtu ana hiyo, ishi naye kwa tahadhari, na ukiona anaendelea na maisha hayo, muepuke haraka sana. Namba 12. Mwanaume anadanganya danganya kila wakati, hana kauli moja katika maisha yenu, pia ni dalili mbaya. Mwanaume Mwenye nia thabiti ya kuwa na wewe hawezi kuwa mjanja mjanja. Kama ni sanaa hizo anazifanya kwa watu, atazifanya kwa watu wengine tu, lakini si kwako. Mimi ni Gladness Mfuru na hii ni Wananchi TV.